To my channel. And also press this bell icon.
We, hey, my people. Hey, how are you by the way? Mumeamkaje? Mimi nimeamka salama na ninashukuru Mungu. Nawe pia mahali popote ulipo, natumai umeamka salama huu mzima, tuendelee kushukuru Mungu pamoja. Sasa mimi nafurahikia Senior Dave. You know, Senior Dave kanakaa kerevu kweli. Ni mwerevu. Maana sasa kama ni OCS, amesaa mpima OCS, hasa chua uchinga na utundu wa OCS umefika wapi? Sasa ndio OCS atapelekwa tu polepole, akidhani kama yeye ndiye anaongoza, akidhani kama yeye ndiye anajua chenye anafanya. Kumbe hey, hawezi cheza na kasungura, ni kachanja kweli kweli. Mimi najua tu Senior Dave anaweza akakaa mahali hivi, anaweza akajiangusha hata hiyo ya jana akaanguka chini kabisa, mpaka wakamsaidia kupepa, muinue kabisa, weka kwa kiti tumungojee, akasinduka. Kumbe kasungura kako sawa, kanaangalia tu nkachicho tu kanarusha pole pole tu, kama kasungura. The moment kataona kanafasi hivi kidogo, ile mbio mtaona ile mbio mtaona ni kama ile ya ile wakati wa Kibet. Kibet eti, ai we, hii milango mlifunga. Hii milango mlifunga. Wacha niangalie kama milango mlifunga. Wacha nifunge. Eti nikufunga mlango nikufunga. Kasina ndefu kakaubelia. Kaenda mbio. Hapa sasa pia ninajua Mungu atapatia Senior Dave hekima. Atampa nguvu ya kustahimili haya yote. Lakini within no time Senior Dave anaenda kudisappear. Because mimi ninajua there is no weapon ambayo imesetiwa iende kumwangamiza Senior Dave ambayo itafaulu. That is what I know. There is no weapon ambayo imesetiwa iende kumwangamiza Senior Dave ambayo itafaulu. Never. Haiwezi. Hiyo mnangojea tu. Ni kama mnaituma, mnasubiria tu, mmesubiria majibu, majibu ampati. Isharuka. Kila kitu kimeenda. Senior Dave ataondoka hapo akiwa ako salama na ni mzima, na ameondoka hapo with an evidence. Vile mmekuja kwake, mmefunja na mnataka kumuua. Na kama ni dili, mshaongea yote mkiwa mnarekodiwa. Wairi nyinyi mkiwa ni wachungu, ni wajinga, watundu, hata hamjui you are being recorded and an evidence is being taken. Mimi sasa kile kitu ambacho ninaona watu wangu, manake hii mambo yote imetoka kwa Bravo. Bravo ndiye amefanya hizi shughuli zote zimekuwa kama vile zimekuwa hivi. Mimi sasa kuna kitu ninaona, manake ukijaribu kuangalia mfalme, nataka tukumbuke kidogo kwende nyuma ili tuweze kuelewa sambamba kile kitu ambacho nataka kuongea hapa. Mfalme alikuwa anafanya kazi na Bravo karibu sana, na Bravo anafanya kazi na huyu OCS, na OCS anafanya kazi karibu sana na OCPD. Hiyo ni chain ya magaidi. Na hivyo ndivyo walikuwa wanafanya. Kuna mkubwa anapea mwingine wake wa chini, mwingine mpaka ukuje kufikia hawa wakubwa wa hapa chini. Kina Bravo ni wakubwa wa kuongoza hiyo wenye sasa hawako kwa serikali lakini wako huko nje, but ni magaidi tena wakubwa. Kulikuwa na mfalme pia. Ile kitu nataka uangalie. Mfalme alikutwa huko Mombasa. Mfalme alitandikwa, mfalme alipokea chake, mfalme akaisha. Na since mfalme alikufa, ndio akina Praki wakakasirika, wakaenda kwa mavi ngumu na wakasema there will be no peace kwa kila mtu mwenye ako associated na Senior Dave. Sasa waliposema hivyo, natumai saa hii ndio yale yenye waliyaongea yameanza kukua in action. OCS asumbue Senior Dave na DCI Fred, Na Charles akikuja asumbue akina Champe na Elvis na mwenye atakuta. Ni kama kuna venye wamejipanga katika kusumbua Senior Dave na DJ Fred. Sasa mimi najaribu kufikiria hivi. Mfalme alipiwa marisasi na kesi yake ikaisha, wala haikusimuliwa. Manake the moment mtapeleka kesi kotini, mseme kuna huyu askari ameua huyu jamaa, alimuua kwa nini? Huyu ni muuza bangi, huyu ni msumbua kijiji, huyu ni makosa ni mengi yenye yako. Hata wananchi si walitokelezea? Nani hakuona? Wananchi walitokelezea wakasema mmefanya kazi nzuri, wakafurahi, maana ni watu wenye walikuwa wanajulikana wamesumbua the society. By so doing, watu walikuwa na raha. Ndio manake hata kesi yake haikuenda mahali ya kusema mfalme ameuliwa, sijui kumefanyika, kukaenda, yake ikaisha. Sasa hawa wengine wenye wanasikia hasira kwa sababu ya mfalme kufa na kwa sababu ya Bravo kushikwa, ndio wanaleta hizi noma zote mpaka hapa. Sasa mimi naangalia hivi, kwa sababu chanzo cha haya yote ni Bravo. Mimi kivyangu sitaki kuambia Senior Dave step down na uachane na mambo ya Bravo na OCS. No. Because the moment Senior Dave ata step down, aambie Bravo sasa mimi wewe funguliwa, be free, lakini mniachane, mimi sitaki kukuja kwenu na nyinyi msinifuate. Huo ni uongo. That is a dream. Maana bado OCS na Bravo na Charles watafuata kutoa kizazi kwa Senior Dave kwa sababu ameua watu wao. That is it. Ameua watu wao. Mimi sasa ile kitu ninaona hapa, kwa sababu what we now need ni maid wa Senior Dave na Officer Ibrahim. Nenda kwa akishapatikana huyu OCS, mimi kile chenye ninaona, maliza hawa watu, start finishing these people. Hakuna haja ya kupembeleza, manake pembeleza pembeleza, kupembeleza mtu kama ni mtoto, yani ni kama unamwimbia rara by rare, ndio imetulete mpaka hapa. Bravo apiwe marisasi, Bravo amalizwe. The moment Bravo atamalizwa, rudi kwa OCS. OCS akipatikana kona mbaya, mahali ana mesi kama vile amekuja kwa watu. Kuna sheria ya Kenya ambayo inasema ukikuja kwangu kunifight, alafu nikuulie kwangu mimi. Mimi ndiye nimekuua, ukumbuke, lakini mahali nilikuwa ni wapi? Ni kwangu kwa nyumba. Hiyo kesi hakuna. Hata kama utaenda mpaka wapi, hiyo kesi haiko. Wewe ndio ulikuja kunifight kwangu, ndio na mimi nikakumaliza. Ina maana wewe pia ungenipata kona ambayo ungenimaliza. Mara ya kwanza huyo mtu hata angekuwa hai angechachiwa na kesi ya trespassing. Ametrespass akaingia kwa wenyewe. Huyo CS akipatikana kama vile alienda kwa DC Fred ama kwa Senior Dave, ni amalizwe. OCS awe ametangazwa chake kimeisha. Chake kikiisha, malizia Bravo huko kwa seri. Mtoe huko, simamisha yeye kando kando ya mto, mto mkubwa. Piga yeye marisasi 20, mwili yake ikitembea kwenda chini ya maji, aende. Naye yake itakuwa imeisha. Ama achukuliwe mpaka kwa ile mto yenye alikuwa analinga akisema iko na mamba sijui nini. Peleka yeye hapo. Piga yeye marisasi. Unamsimamisha akiwa anakuangalia. Piga yeye marisasi hapa ya kifua hapa mahali kuna roho. Tandika yeye marisasi kama 20 ikiwezekana. Akianguka anaanguka kwenda nyuma, na huko nyuma anaanguka kwa mto. Wale mamba wanasherehekea, chake kinaisha. From there hata OCPD hataenda kuwa na nguvu ya kuanza kufuata fuata kufuata fuata mahali yeye hajakuwa, maana yeye hajakuwa hapo karibu, hajaelewa yewe hiyo mambo inaenda vipi. Itabidi amenyamaza, na akileta kiherehere Pia yeye mtege amaliziwe. Kibet akiona OCS ameenda hawezi akafungua midomo yake, na the moment ataleta kinyokonyoko ya kufungua midomo kama vile amekuwa akiongea mingi, yeye pia malisia. Mimi ninaona hapa kwa kumalizia ndio tutakuwa na amani sasa, maana Senior Dave hawezi kuwa na amani kama hawa watu bado wako wanapumua na wanaendelea na kazi zao. Mwingine mwenye atatafutwa next ni Charles. Charles akipatikana na yeye malisia. Hakuna haja ya kusema eti alikuwa amerogwa, hajui chenye anafanya. Mpaka saa hii bado amerogwa. I'm wondering. Mpaka saa hii amerogwa. Basi ni amalizwe hape na hiyo uchawi yake yenye inamfanya anahisi njaa, anakuja kwa Senior Dave kukula na kuangamiza. Mimi sioni haja ya hawa watu kuishi. Sijui kama nimesema vibaya, utaniambia tu, lakini kivyangu mimi sioni. Maana wataendelea kumwangaiza Senior Dave na DCI Fred the more wanaendelea kukaa. Mi wacha niende. Tukutane on the next video, tuone vile Senior Dave atainuka na akule bio. Maana I believe Senior Dave haezi endelea kulala hapo. Senior Dave ni kachanja, kanaangalia na kanachua. Katasimama na kataenda. OCS atabaki hapo akiwa anajiuliza maswali yenye hana majibu. Mbarikiwe. Na tumweke Senior Dave kwa maombi. I know Senior Dave ni mwerevu na ataondoka. Thank you my people.